Wengi tuliupenda mziki wake licha ya kutojua nini anaimba. Mwanadada kutoka nchini Afrika Kusini aliyeteka nyoyo za mashabiki wengi kutoka hapa nchini Tanzania. Wengi tulimuita Zahara, lakini jina lake halisi anaitwa Bulelwa Mkutukana. Nyimbo zake maarufu ambazo zilitikisa sana nchini Tanzania ni pamoja na Loliwe ambayo ilitoka mwaka 2011, lakini Uthwalo ilitoka mwaka 2011 pia Phendula, moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa inapendwa sana nchini Tanzania, lakini wimbo mwingine ni Destiny uliotoka mwaka 2011. Sasa taarifa ikufikia kwamba msanii maarufu wa Afrika Kusini Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara amefariki dunia usiku wa Jumatatu akiwa anasumbuliwa na matatizo ya ini. Wiki kadhaa nyuma, familia yake ilitoa taarifa kwa umma kuwa binti yao ni kweli ana shida kiafya na anaendelea na matibabu. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari vya Afrika Kusini vimeripoti juu ya kufariki kwa msanii huyo maarufu kabisa kutoka nchini Afrika Kusini ambaye alipendwa Afrika nzima kutokana na umahiri wake katika kuimba nyimbo kwa kutumia lugha ya Afrika Kusini. Zahara amezaliwa Novemba 9 mwaka 1987. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.